Ni Machi 6 mwaka wa 2020, mtazamaji mpendwa ambaye endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Karibu katika kipindi cha Isemavyo Magazeti, tukipata fursa ya kipekee ya kuweza kutazama vichwa vya habari kutoka katika magazeti mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania. Ninayekualika Ijumaa nyingine tena ni mimi Erick Pasco Jnr. Tafadhali jumuika nami hadi tamati. Mkononi mwangu siku hii ya leo ninalo gazeti Mwananchi Tanzania, ninalo gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, na ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Na asubuhi ya siku ya leo ninaanza kulitazama gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa iliyoweza kupewa kipaumbele inasema kwamba Mbowe kama kwenda Ikulu nataka iwe hivi. Habari ya ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Samia mulika swala la ajira Sadiki. Habari unipata ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema barabara Moro Domo chakavu ina miaka 40. Habari unipata ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Fahamu jinsi ya kujikinga na virusi vya corona, mambo ya kuzingatia, dalili. Habari hiyo basi, maelezo hayo yote mtazamaji utayapata katika gazeti Mwananchi Tanzania. Au ya mwisho ya uzimaji laini za simu kwa Machi 14, habari unaipata ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Nikisogea mbele nikiliweka kando gazeti Mwananchi Tanzania, ninalikamata kwa uzuri sasa gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele nasema kwamba Kigogo CCM amvua nguo waziri wa JPM. Habari unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Samia ajira ni changamoto kubwa nchini. Habari unaipata katika gazeti Tanzania Daima. Raia wa Kameruni alipishwa faini ya milioni 100. Habari unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima. Haya, habari nyingine nasema waliopanga zomea zomea Mbowe au hapa. Habari ukipenda kuisoma utaisoma katika gazeti ya Tanzania Daima. Mkutano wa Mbatia wapigwa stop Mbeya. Habari unaipata katika gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu. Mbunge Lema aachwa kwa dhamana. Habari ukipenda kuisoma utaisoma katika gazeti Tanzania Daima. Mkopo wa waweka mahabusu madiwani CCM. Habari hiyo pia utaisoma katika gazeti Tanzania Daima. Mifugo 3000 yaliwa na Simba Mara. Habari hiyo ukipenda kuisoma utaisoma katika gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu. Naliweka kando sasa gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu. Ninajongea kwa uzuri, ninalikamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele siku hii ya leo inasema kwamba Mbowe anena viongozi upinzani kuitwa Ikulu, aweka bayana msimamo wa Chadema kuhusu Membe, afunguka sakata la vurugu jimboni. Habari unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. China yatoa mwanga wa chanjo ya corona. Habari unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanafunzi 184 wakatisha masomo mkoani Pwani kwa kupata ujauzito. Habari unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Askari polisi waumizwa kwa visu. Habari inapatikana katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Michezo, Yanga yachochea ushindi Jumapili. Habari hiyo, habari ya mchezo iliweza kupewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele. Ukipenda kuisoma utaipata katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninasogea mbele hivi sasa, ninahitimisha na gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele inasema kwamba madaktari Tanzania wajitolea kutibu corona China. Habari hiyo unaipata katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Mbatia ahojiwa, Lema apewa dhamana. Habari hizi zinapatikana katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Magari yaanza kupita Kiegela, foleni balaa. Habari unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Kigogo Wizara ya Madini anaswa kwa rushwa ya milioni 5. Habari unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Yanga kulamba milioni 200 kuifunga Simba ni habari ya mchezo iliyoweza kupewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele, na ukipenda basi kuisoma utaisoma katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Ndivyo nahitimisha basi kutazama vichwa vya habari katika kurasa za mbele za magazeti haya, na hivi sasa ninajokia kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele inasema Yanga kulamba milioni 200 ikiifunga Simba. Habari inapatikana ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Serikali usalama kwanza Jumapili ni kuelekea mchezo ule basi wa Kariakoo Derby. Mtazamaji ukipenda basi kusoma habari hiyo utaipata katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania.
Rais Kafu kushuhudia Yanga Simba, bado inapatikana katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Nikisogea hivi sasa ninalikamata kwa uzuri gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele inasema kwamba Simba yatamba hawatapoa ng'oo, Yanga yachochea ushindi Jumapili, yatangaza motisha shilingi milioni 200 endapo itaibuka na ushindi kesho kutwa. Waamuzi sita wapanga kuchezesha dabi hiyo. Habari hizo zote mtazamaji utazipata katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikilikamata gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mwisho nasema kwamba Sanya majaribuni Kariakoo dabi, TOC watoa hofu wana michezo virusi vya corona Olympic Tokyo. Habari hiyo nipata katika gazeti Tanzania Daima sauti ya watu katika ukurasa wa michezo. Ninahitimisha na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa katika upande huu iliyopewa kipaumbele inasema kwamba kila mchezaji Yanga kulamba shilingi milioni 6. Nikisalia hapo hapo katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari nyingine inasema ubora wa Yanga Simba uko hapa Jumapili. Ukipenda kusoma pia habari hiyo mtazamaji utaipata katika gazeti Mwananchi Tanzania. Ninakushukuru sana mtazamaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania ulioweza kujumuika nasi katika kutazama vichwa vya habari mbalimbali katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania. Ninayekuaga asubuhi ya siku ya leo ni mimi Erick Pasco Jnr, na kusihi sana uendelee kuitegea sikio Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, lakini bila kusahau kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook Radio Maria Tanzania, Instagram Radio Maria Tanzania, YouTube Radio Maria Tanzania na Twitter Radio Maria Tanzania. Asubuhi njema.